Na mambo vipi mdau na mwanafamilia wa Mwaki Sports, kazi yangu ni moja tu, kukuletea zile updates mbalimbali za kimichezo ambazo zinajiri kila siku. Cha muhimu ambacho unatakiwa kufanya ni kubonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na updates zote ambazo zitakuwa zikiwekwa hapa kila siku. Karibu sana katika segment hii, ni wasaha sasa wa kuangazia zile ambazo zimejiri katika upande wa michezo, na katika hizo bwana, leo hii tunayo taarifa inayohusiana na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambayo ni moja kati ya klabu ambazo zinashiriki ligi kuu Tanzania bara ya NBC Premier League, na hii si njema sana kwa mashabiki wa klabu hiyo kutokana na sakata ambalo linaendelea kuitafuna klabu hiyo kuhusiana na masuala mazima ya kile ambacho kinaitwa ama baadhi ya watu wamekiita kwamba klabu hiyo imeweza kukiuka miko pamoja na maadili ya kimichezo kwa mujibu wa shirikisho la soka duniani FIFA, na hivyo kupelekea klabu hiyo kuwa hatarini kufungiwa kama klabu ya michezo. Sasa nitakueleza kisa ni nini na hatua ipi ambayo mpaka hivi sasa imefikiwa. Kama tunakumbuka vizuri, rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said alikuwa ni moja kati ya watiania ya ubunge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM kule Kigamboni, na baada ya mchakato kutoka majina katika ile kamati kuu ya chama hiko, miongoni mwa watu ambao pengine majina yao hayakurudishwa ni pamoja na rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said. Lakini haikutosha, siku kadhaa nyuma tuliona kulikuwa na harambee ya kuchangia chama hiko, na miongoni mwa taasisi ama pengine watu ambao wamechangia ni pamoja na mdhamini wa Yanga GSM ambao walichangia kiasi cha pesa na pia kushirikiana na baadhi ya makampuni ambayo anayasimamia ama pengine kuyaongoza. Sasa wadau wa michezo wakaelewa kwamba Young Africans pia ni miongoni mwa taasisi ambazo zimechangia chama hiko, na hivyo baadhi ya watu wakaanza kureact kwa kudai kwamba wamekiuka maadili ya kimichezo, na tuliona baadhi ya watu walidai kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeweza kuiandikia barua shirikisho la soka duniani FIFA kupitia kamati za maadili, lakini pia kamati ambazo zinasimamia kanuni za michezo duniani waweze kuchukua hatua kwa klabu hii kutokana na kujihusisha na masuala ya siasa, ambapo miongoni mwa mambo ambayo yanakatazwa na shirikisho hilo ni pamoja na klabu ya soka ama wanamichezo kujihusisha na masuala ya kisiasa, japo hatujafahamu kiupana kwamba sheria inasemaje. Je, inawakataza hadi kugombea nafasi za kiuongozi ama inawakataza tu kujijumuisha na masuala mazima ya siasa? Lakini yote kwa yote tutajua baada ya ripoti kutoka kule katika shirikisho la soka duniani FIFA, kwa sababu tayari tunaarifiwa barua imepelekwa ya malalamiko na kuwataka pengine waifungie klabu hiyo. Sakata hilo bado liko mikononi mwa kamati za FIFA na tunasubiri mrejesho ambao utatoka huko ili tuone kipi kitajiri katika sakata hilo. Je, Young Africans watafungiwa kutokana na kukiuka masharti hayo ama pengine mambo haya yamekaa kisheria zaidi na pengine Young Africans haitohusishwa zaidi kuonekana kwamba wametenda kosa katika sakata hilo? Una maoni gani kuhusiana na taarifa hii? Tafadhali tuandike kwenye comment section, usisahau subscribe.